Niteseke mikutwa muviza kilumi, nawaza na kuwazua, tatizo misijajua ama kukosa salali. Masika naona jua, kiangazi naona mvua, yani moyoni tafalani, najua kabisa sipendwe lalabisha, penzi nalifosi
Hey. Mambo ya kufosi penzi.
Paka kiwe
nalifosi, nikimposti picha hajagi kabisa, hata kukomenti kukomenti.
We. Ruki, kwani ukomenti?
mambo ushahidi sitaki.
Oh, no, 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 no. Ah, ah.
Eh bwana, nataka nimepiga basi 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 basi.
Basi jamani, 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 mi
Eh bwana, kuna shida ya kucomment.
watu wa tabia mbaya, watu wa tabia mbaya.
Picha unapostiwa Ruki, umeweka kwenye bango pale Instagram pap, lakini bado ucomment.
Wapi kuposti na posti, lakini kukomenti
Unaforce mapenzi.
Piano.
Yes.
Piano mambo, karibu kwenye kasri la Kikeke.
Poa, niambie maisha. Nashukuru sana kwanza, nina furaha kuwepo mahali hapa kwa sababu sio kitu kidogo sana. Ya, kwa namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa support yenu mpaka nimeweza kuingia humu ndani, sio kitu kidogo.
Na wanasema utukufu kwa Mungu.
Kwa kweli.
Piano na fosi ni historia ya kweli? Sema ukweli, sema ukweli.
Nafasi
Kuna mtu kuna pahala umefosi nini?
Unajua mimi mara nyingi sana huwa nikiwa naandika nyimbo, sio kwamba tu labda inakuwa ni kitu ambacho labda kimenikuta labda ndo naandika. Ni vitu ambavyo kwenye jamii vinazunguka sana. Yaani kwenye dunia sasa hivi sio kama ya wazee wetu kipindi wanavaa mabwanga. Napenda kutumia sana hilo neno. Sasa hivi mapenzi yamekuwa ya uongo uongo sana. Kwa hiyo naangalia situation wanayopitia watu mitaani na ileta kwenye nyimbo. Na kiukweli kabisa sasa hivi unaweza ukawa na mahusiano na mtu ukaonyesha unampenda sana, lakini kumbe mwenzako mwenyewe mnasemaga michepuko, ana mchepuko mwingine. Kwa hiyo ile unakuwa wewe unajishauri unajimaliza sana kwake. Unamposti, yani kila sehemu. Lakini yeye kwenye mtandao wake wa kijamii hajawahi kuposti hata siku moja.
Hivi
Lakini basi hata afadhali mwenzangu labda atakuja kucomment unakuta ola.
hapo sasa.
Umeona?
Hivi kupostiwa ni lazima?
Nilikuwa nataka kuuliza tena hivi 2024 bado watu wanapostiana? Ya heba hivi mtoto wa mtu aniposti nika comment.
Birthday yangu na hujanipost. Kiboko kabisa.
Na unasikia kwa mimi nimekuposti hujaona huwezi kucomment nini?
Status yangu hujaview.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa naangalia vitu vinavyotokea mitaani na vileta katika nyimbo.
Nice.
Na safi kabisa.
Yes.
Kwa nini piano?
Kwanza mimi yani huwa nikiwa studio, sio tu studio, hata jukwani. Piano ni kinanda. Piano kwa Kiingereza ndo piano, ila kwa Kiswahili ni kinanda.
Yeah. Yeah.
Mimi huwaga nikiwa studio labda natengeneza nyimbo yangu, producer akigusa tu kinanda, yani akili zinaniruka. Yani katika muziki, yani kinanda ni chombo ambacho mimi huwa nikikisikia, yani bana, yani sijui nahisi, yani kuna kitu na feel, nakuwa yani kama mtu mwenye lost, yani nikaona, sijui umenielewa. Kwa kinanda mpaka nimejiita piano kwa sababu nakubali sana kinanda.
Piano, wewe ni uko kwenye kundi?
Na yes.
Kuna mtu anakusikia kwa mara ya kwanza, sitaki niharibu. Mimi najua, lakini tusiharibu.
Yeah.
Nataka unijibu uko kwenye kundi gani ili nikuulize swali linalofuata.
Mimi ni mwanamuziki wa kizazi kipya ndani ya Twanga Pepeta Sugu, kisima cha burudani.
Na unaona mambo haya, alafu umesikia na fosi.
Kabisa. Tuliwahi kuwa na Alichoki hapa na akazungumza kuhusiana na vijana wapya wanaoimba muziki wa bendi, na akasema siku hizi vijana lakini hawataki kukaa na sisi watu ambao tulifanya muziki wakaiba au wakachota maarifa.
Wapya. Naam.
Ninyi huwa mnakaa na watu kama kina Alichoki, Diof na wengineo ambao mnaweza mkapata nafasi ya kuzungumza nao?
Ya, kwa mimi kama mimi nina bahati sana ya kukaa nao. Ya, na huwa nakaa nao na nachukua vitu.
Kama nani?
Kwenye bendi Alichoki hayupo sasa hivi kwenye bendi, lakini nakumbuka hata kipindi yupo ni Faza ambaye alikuwa anamfuata na ananipa madini.
Yes, nafahamu. Unamsikiliza?
Sana sana, na namkubali na namheshimu.
Nyimbo zako tano za bendi unazozipenda za wakati ule?
Kuna Aminata, kuna Mkiwa Adeki, kuna Jirani, Kisa cha Mpemba. Umenielewa, Penzi Harakali.
Mtu wa maana kabisa.
Usajili wa maana kabisa.
Umeona? Lakini kwa sasa hivi nipo na kaka zangu akina Chaz Baba, akina Chokora, akina J4, akina Dogorama.
Aha. Naam, naam.
Pia ni watu ambao huwa mara nyingi sana nakaa nao na wananishauri vitu vingi sana.
Piano, mtu akashasikia unaimba Twanga Pepeta alafu ametoka kusikiza na Fosi, anakuwa confused kidogo.
Yeah. Unajua siri ya mwanamuziki haitakiwi ustiki kwenye muziki mmoja.
Aha. Aha.
Anatakiwa uimbe nyimbo za kila aina. Kwa hiyo usije ukashangaa kesho kutwa piano anaimba taarabu.
Ndo hapo mtu sanue kwanza.
Simenielewa? Kwa hiyo nyimbo za bendi kama kawaida nafanya, namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nashukuru uongozi wangu kwamba waliniruhusu kwamba sawa uko bendi lakini fanya na kazi zako pembeni.
Aha.
Kwa hiyo usije ukashangaa pia na Force unaisikia Twanga Pepeta inalia. Yeah.
We.
Kwa mimi kama mwanamuziki nafanya nyimbo za aina zote.
Okay.
Miongoni mwa kitu ambacho kinamfanya mwanamuziki awe mwanamuziki, ukiachana kuimba na namna anavyofanya na nini, ni muonekano wake.
Yeah, ni kweli.
Nani anakutengeneza muonekano wako?
Mimi najitengeneza mwenyewe.
Kabisa.
Yeah.
Hauna stylist.
Hamna, mimi mwenyewe najipangilia tu mwenyewe.
Piano kama piano ina vibonyezeo vingi, unajua.
Si ndio? Vyeusi na vyeupe.
Tutakuwa hatutendei watu haki. Tumeshawaambia piano yuko Twanga Pepeta, alafu piano katusikizisha na Fosi. Mimi mwenyewe niko kwenye tusikia kapela la Twanga kidogo.
Tusikie ya kapela iliyochanganywa na gita. Bwana ambaye unapiga gita unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Poncho, wanaita Poncho Guitar.
Poncho Guitar. Wewe kazi yako ni kupiga gita tu. Basi zungumza na gita.
Poncho, hebu jamani tupelekeni kwenye show moja ya Twanga hapa. Ndo nakuja mara kwanza nataka nimsikie piano.
Oh, no, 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 yeah, yeah. Mwangaza umegeuka kivuli, yani hata sioni. Moyo unachungulia kaburi, mpofu mbele sioni. Wa mia nimepata sifuri, ona nachekwa na jirani. Mia imegeuka sifuri, yani hata sioni. Shukrani ya punda mateke, mwenzangu umeugeuka kivuli. Ama unapenda niteseke, mikutwa movie za Kirumi. Nawaza na kuwazwa, tatizo misijajua, ama kukosa salali. Masika naona jua, kiangazi naona mvua, yani moyoni tafarani, najua kabisa sipendwe lalabisha, penzi nalifosi, nalifosi, nikimposti picha hajagi kabisa, hata kukomenti, kukomenti. Oh, no, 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 no. No, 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 no. Na, yeah. Alama chui lao ni hisia zangu, sijui nifanyeje, nampenda ila hajali hisia zangu, sijui nimpendeje, nikamloge kwa mganga labda, nimuweke kwa chupa labda, ama nifanyeje? Zimefeli zisomi lada, walimwengu wameshamuada, alaniona bwege.
We.
Shukrani hapo na mateke, mwenzangu umeongeza na ngumi, ama unapenda niteseke, mikutwa movie za Kirumi, nawaza na kuwazwa, tatizo misijajua, ama kukosa salali.
Mambo ya mshahara.
Masika naona jua, kiangazi naona mvua, yani moyoni tafalani, minajua kabisa sipendwi lalabisha, penzi nalifosi, nalifosi, mimi nikimposti picha hajagi kabisa, hata
We. Chi. Wewe. Fosi, nalifosi. Wewe. Wapi Nasibu Mkomwa?
Paka seme.
kukomenti, kukomenti, na sitaki tena kuishi na wewe, kwa kuwa mambo ulionitendea yanasikitisha sana.
Sera haja komenti jamani, Sera. Na wewe, wewe. Sema.
Amina, umebadili uamuzi, iweje
Ndio.
Iweje leo mwingine?
leo olewa na mtu mwingine? Oh, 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 yeah.
Kwa mujibu wa meneja ya Timidayo Matias Mloli, msanii anazidi kuonyesha malengo ya kusimamiwa.
Nimependa sana hicho kipande cha mwisho.
Na umepatia, unamwambia meneja yako kama anasikia saizi.
Meneja wangu Matias Mloli amesema tunatoa album mwaka huu.
Na nimeona juhudi zinaonekana.
Executive producer ni Salim Kikeke.
Piano video tunayo eh?
Video bado, lakini ndio lipo kwenye mikakati kwa sababu hata nyimbo yenyewe nimeachia leo na siku ya 4, kwa hiyo ndio
Naam.
Yes, nice. Watu wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, jiuze baba?
kwenye mikakati ya kuachia. Kwenye mitandao ya kijamii natumia Piano TZ. Piano ya double N.
Nice.
Yes.
Nice.
Yes.
Naam, aha.
Na hadi kwenye YouTube hiyo, sio?
Sehemu zote natumia Piano TZ.
Ngoma ipo kwenye digital platform zote?
Kote dunia nzima.
Safi.
Sawa, sisi wazee wa bendi basi tunaijua ratiba ya Twanga. Tutakapokwenda pale mwambie piano nilikuwa na kwenye kasri.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.